Chilala, hongera kwa ushindi, lakini mpinzani pamoja na mashabiki baadhi yao wamesema hawajaridhishwa.
Ndio.
Wewe umebebwa kwa sababu umecheza uwanja wa nyumbani. Kipi ambacho nasema?
Kwani Meja Simunyu kesho anaandaa tena? Kama anaandaa tena ajiulize. Mimi kazi yangu kupigana, niliongea mimi ndo chama wa ngumi. Si niliongea mimi, mlikuja kule? Mimi ndo chama wa ngumi. Huyu anacheza na mabondia line line, hajakutana na mimi. Mimi timu pacha, kina Gudraki, wakina kina Jento wa Mawe, Alimwelange, ndo sisi hapa mafundi wa ngumi. Kwa hiyo yule mtoto mdogo sana. Hey.
Licha ya kusema mtoto mdogo, wewe fundi wa ngumi, bila shaka umeona challenge fulani.
Ndio.
Kipi ambacho ulikuona anakutatiza ama alikuwa anakupa tabu au hakuna?
Amna, ni bondia mzuri ambaye ametokea kwenye amacha, sio mbaya kivile, ni bondia mzuri. Ila nimesema hajakutana na sisi ma professional. Nilisema hivi, mimi sijalisi, hichi ni kipaji. Tumeelewana? Uwezo wote niliofanya ni huyu mamangu. Sawa, Zahara Michuzi. Pamoja na kocha wangu Salema Kuka, pamoja na kocha wangu Shemawazo na meneja wangu Boali Box Foundation. Hii yote ndio inaweza kulifanya nimekuwa bora na halmashauri yangu yote kiujumla ambayo imenisupport pamoja na mkuu wangu wa wilaya Daktari Kioga.
Na katika raundi za mwanzo ulicheza tofauti na katika raundi ya mwisho. Ile ilikuwa inatokana na nini?
Kutokana na yeye mchezaji mpinzani wangu alikuwa anabadilika. Kwa hiyo kuna muda lazima nimchangamkie, kuna muda lazima nicheze naye kikatili. Mimi nimemkaribisha rasmi kwenye professional. Nisikie mimi amacha sijui. Mimi nimesema hichi ni kipaji. Mimi kurupu tu nimeanza pro. Umeelewa? Ndio hivyo. Mimi mechi zona zote nimetoa sare, wamepewa kwa majaji. Umeelewa? Na wanajua. Hata wewe unajua.
Meneja,
Mkuu wangu wa wilaya Zahara Michuzi.
Mimi ni mkurugenzi.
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 Yes.
Samani, mkurugenzi, bila shaka ni mdau mkubwa wa masumbwi, mdau mkubwa wa Charles Chilala.
Okay.
Ushindi huu umeupokeaje?
Kwa kweli ushindi huu nimeupokea kwa furaha sana. Tunaona jinsi gani vijana wetu wa halmashauri ya mji Ifakara wana vipaji na wanajituma. Kumbuka huu mchezo ni kama ajira. Kwa hiyo anawahamasisha vijana wengine wenye talent kama yake waweze kuingia na wasiogope na kuona kwamba hata Ifakara tunaweza. Vijana hawa wawili Charles na mwenzake Peter wamekuwa msaada mkubwa sana katika halmashauri yetu. Tunapopata majanga kama ya mafuriko, kuwapigia simu muda wote wanajitokeza, wanakuja kukupa support. Ni watu ambao na sisi kama halmashauri na serikali tumesema hatutawaacha nyuma. Yaani mguu kwa mguu mpaka Urusi. Tunaenda?
Tunaenda mama.
Yes, tunaenda.
Goodluck Mrema upo?
Swala lililopo kutokea Ifakara tunaona mabondia ni wawili tu, Peter na huyu Charles ndo mara nyingi wanaonekana.
Sikia hiyo.
Nyinyi kama uongozi kutokea kule mmejipangaje katika kuhakikisha mnawainua vijana wengine ili mradi mzidi kutangaza ama mzidi kuitangaza wilaya ile bila shaka na wadau wengine waweze kujitokeza kwa wingi kutokea kule?
Aha, hao mnaona wawili ndo wamekwiva, lakini kuna wengi zaidi ya hao wanaendelea kupikwa na walimu wetu na wenyewe mtakuja kuwaona kwenye mapambano yajayo. Kwa hiyo huu ni mwanzo, yani mwanzo huu ndo mwanzo mwingine unakuja. Hawa ni wachache wa wengi wanaojifunza taili kambini. Na sisi kama halmashauri ya mji Ifakara tunahakikisha kwamba tunawaweka kambini na tutawapatia vifaa vyote vinavyohitaji mchezaji aweze kuperform vizuri. Serikali ya Mama Samia haijamwacha mtu, na mnajua swala la michezo liko katika ilani yetu ya chama. Tutawashika mkono kwa mkono mpaka duniani. Huu ni mwanzo kwa wengi ambao tunawapika pia.
Shukran.
Karibu.
Na kozi.